Kama unataka utoke usile kweli, kama unataka ubaki humu, kula kwenye huu mti, shajarat al-khuldi. Huu ni mti wa milele, anayekula kwenye mti huu hatoki kwenye makazi haya. Na maskini binadamu kaumbwa hivyo, hakuna binadamu anayependa neema imuondokee. Ndio maana tunafanya kila namna, ikibidi hata kufanya ubakhili, ili tuwe na uhakika wa kubaki na kile tulicho nacho. Ndivyo binadamu alivyo jamani. Kwa hiyo baba yetu Adam akashawishika, kumbe ala, ni kila kwenye mti huu nitabaki humwe. Akala, kilichotokea tunakijua. Allah akamwamrisha yeye na mkewe watoke kwenye pepo, wateremke waje hapa ardhini. Na shetani huu umekuwa ni utaratibu wake kumtoa mwanadamu katika njia ya sawa. Pale alipoambiwa na Allah pita hivi, yeye anakuja kumwambia huko sio salama, utachelewa. Ukitaka kuwahi pita njia hii. Kule kule ulikokatazwa na Allah Azza wa Jalla kupita, ndiko shetani anapotaka kukupitisha na anakupambia ile njia, mpaka inafika wakati unaona ala, mbona kama vile sawa. Kwa hiyo lazima umjue adui yako huyu, na Allah Azza wa Jalla ameutangaza uadui wa sheitan dhidi yetu ndani ya Qur'an. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Jamani, yeye shetani ni adui yenu, na nyinyi zingatieni kuwa ni adui. Litambueni hilo, ni adui yenu na watangazia, lakini ishini naye kiuadui, kwa sababu anaita kundi lake ili apate watu wa kuingia nao ndani ya moto. Alhamdulillah, ndani ya Ramadhan msaada wa Allah Azza wa Jalla kwetu ni mkubwa sana kwa adui huyu. Kamfanyaje huyu adui? Kamfunga nyororo mwanzo kabisa wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wal hadithu akhrajahu Ahmad wan Nasa'i min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba usiku wa kwanza wa Ramadhan katika yale yanayofanyika, tughallu fihi shayatin, mashetani yanafungwa cheni, yanafungwa nyororo. Hii haina maana kuwa shari haipo. Shari ipo, na ndio maana imekuja kwenye baadhi ya riwaya watughallu fihi maradatu shayatin. Wanasema wanaofungwa ni wale majemedari, wale wakubwa, lakini chipukizi hawa mashetani wapo, na ndio wanaendelea kutusumbua sumbua. Kivyo vyote bado inaonekana athari ya nguvu ya sheitan tunayo hata ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni kuendelea kupambana kumghilibu huyu adui wako baada ya kuwa tayari Allah Azza wa Jalla amekupa msaada mkubwa. Sheitan anatughilibu kwa njia mbili, shubha na shahwa. Shubha na shahwa, matamanio pamoja na mambo ambayo yamekaa ndivyo sivyo. Na dawa yake ni vitu viwili, yaqini na subra. Kwa yaqini utamshinda sheitan kwenye shubha, kwa subra utamshinda sheitan kwenye shahwa. Hizi ni dawa mbili muhimu sana tuzizingatie. Tujipambe na yaqin na tujipambe na subra. Sheitan atakosa namna za kutudanganya na kutughilibu. Huyu ni adui wa kwanza. Tumtambue, tuweke mikakati ya kujikinga na vitimbi vyake ili tuendelee kufanya vizuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kikwazo cha pili ni qurana usu. Qurana usu ni marafiki wabaya. Hawa tunao, wametuzunguka. Tunao asubuhi, tunao mchana, tunao usiku. Unataka kufanya khairi fulani, anakuja kwako kama mshauri, na ukiuangalia ushauri wake kama vile unafanana fanana, Mwepuke sana rafiki huyo ambaye anakuja kukuzuia kufanya kheri. Tafuta rafiki ambaye kwako atakuwa ni msaada kufanya kheri. Ndio maana wanasema wataalamu, ishab man yanhadhuka haluhu wa yadulluka ala Allahi maqaluhu, wala tashab man la yanhadhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Suhubiana na mtu ambaye hali yake inakuhimiza kurudi kwa Allah. Yani ukimuona tu unahamasika kufanya ibada, na maneno yake pia yanakuhamasisha kufanya kheri. Huyu ndio mtu wa kusuhubiana naye, mtu wa kheri anaitwa. Wala tashab man la yanhadhuka halu wala yadulluka ala Allahi maqalu, na wala usisuhubiane na mtu ambaye hali yake haikunyanyui kumwelekea Allah na maneno yake ndiyo kabisa, huyu ni kirusi, kaa naye mbali. Ndio maana Waarabu wanasema as-sahibu sahibu, Rafiki ni kama sumaku, rafiki anavuta. Ukisuhubiana na rafiki mwema atakuvuta kwenye wema bitawfiqillah. Ukisuhubiana na rafiki muovu, kuna asilimia nyingi za huyu rafiki kukuharibu. Na mnaijua hadithi ya Mtume, mathalul jalisi salih wal jalisi su kahamidhil miski wa nafikhil kirs, mpaka mwisho wa hadithi tunajua, ikionyesha ni athari gani nzuri alionayo rafiki mzuri na ni athari gani mbaya alionayo rafiki mbaya. Kwa hiyo Mtume anatushauri na kutuelekeza, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Unataka kuwahi kwenye ibada, nakwambia subiri subiri, tutakwenda baadaye, si wanachelewa wale. Unaanza kupitwa na swala ya jamaa, anakurubuni mpaka swala kwako inakuwa si lolote si chochote. Waepuke marafiki wa namna hiyo, na wewe unawajua, unajua nani mzuri nani mbaya. Kwa hiyo suhubiana na yule mzuri, mbaya mpe likizo, ikiwezekana achana naye kabisa. Kwa hiyo kikwazo cha pili ndani ya Ramadhan ni marafiki wabaya. Kama marafiki zako wote wanaswali salatu tarawih, wewe ukiacha kuswali utakwenda kupiga story na nani? Hayupo, utaswali. Kama marafiki zako wote wamekaa msikitini wanasoma Qur'an, wewe ukitoka nje utakwenda kuzungumza na nani? Hayupo. Kwa hiyo ala rafiki yako yule kule anasoma Qur'an hata kama sio msomaji, na wewe utatafuta kipembe, utajibanza, utaperuzi peruzi, akitoka utatoka naye. Mwanzo utaanza kwa tabu, lakini mwisho utazoea. Nani aliyekubadilisha? Rafiki mzuri. Kuna maeneo hujazoea kuyaendea, kuna vitu hujazoea kuvifanya, umesuhubiana na mwema, anakwenda huko, anafanya hayo, hutaki kumkera rafiki yako. Mwanzo inawezekana ukaanza bila ikhlas, unaanza au unafanya ili umridhishe rafiki, lakini pole pole yatakuwa ndio maisha yako na wewe utakaa sawa. Katika vikwazo vile vile ndani ya mwezi wa Ramadhan ni hudhudhu an-nafs, tunaweza tukasema matamanio ya nafsi. Nafsi hii ni adui ambaye tuko naye, tunatembea naye. Nafsi ina kawaida ya kupenda mambo ya anasa, mambo ya batil, mambo maovu. Illa man rahima rabbuka wa qalilun mahum inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nafsi imekuwa na kawaida ya kuhimiza zaidi mambo machafu na mambo mabaya, na mara nyingi unakuta yale mambo ya anasa nafsi zetu zinapenda, mioyo yetu inamili huko. Kwa hiyo pambana na nafsi yako, uitoe kwenye yale matamanio ya batil, uipeleke kwenye matamanio ya haki. Fala yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih, au kama qala alayhi salatu wassalam, haitakamilika imani ya mmoja wenu mpaka matamanio yake yafuate kile nilichokuja nacho mimi. Allah ametuahidi malipo makubwa kwa yule ambaye ataishinda nafsi yake, kuitoa kwenye uchafu kuipeleka kwenye mabaya, na hasara kubwa kwa yule ambaye ataongozwa na nafsi yake kwenye machafu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikataza nafsi yake na matamanio machafu, fa innal jannata hiya al-ma'wa, huyu pepo itakuwa ndio makazi yake. Nafsi yako inakwambia lala sana mchana wa Ramadhan, poteza sana muda wako mchana wa Ramadhan, na nafsi yako unakuta ina enjoy kwenye hayo. Pambana na nafsi yako, itoe kwenye mazoea hayo, irudishe kwenye njia ya sawa, kwenye namna ya sawa. Nimalizie na kitu cha mwisho, kwa sababu sitaki kuvuka pale kwenye kasorobo. Kitu cha mwisho katika vikwazo, al-ahlu wal-mal, familia zetu na vipato vyetu. Hizi zote ni kheri. Familia ni kheri, ni neema. Kipato ni kheri, ni neema. Lakini kuna mtu anashughulishwa na familia yake, anamsahau Mola wake. Yupo anayeshughulishwa na mali yake akaisahau akhira yake. Haina maana familia uwatenge na mali usiiendeshe, hapana. Kila kitu kipe muda wake stahiki ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Wakati wa familia kuwa na familia, wakati wa ibada ingia katika ibada. Wakati wa biashara fanya biashara, wakati wa ibada ingia kwenye nini? Kwenye ibada. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Jamani, familia zenu, watoto wenu na mali zenu ni mtihani. Kwa hiyo lazima ujue mtihani huu unaukwepa vipi, unauvuka vipi. Mfano, familia zetu mara nyingine kwa kutaka tu kumridhisha mkeo au mfano wake. Unajua kuna watu wanapewa maelekezo na wake zao. Sasa bora yawe ni maelekezo mazuri, utapata thawabu. Lakini maelekezo ya kukutoa kwenye ibada kabisa, una kawaida baada dhuhuri unabaki msikitini unasoma Qur'an. Mke kwa mahaba anakwambia, mume wangu nimekumisi tangu Ramadhani ianze, hujawahi kubaki hapa baada ya dhuhuri. Maneno mazuri hayo jamani, si ya kujenga. Kwa hiyo naomba angalau leo uje tujumuike pamoja. Mchana huu mwataka mfanye nini? Si vibaya kubaki nyumbani. Basi angalau ubaki na unapata wirdi yako, unasoma Qur'ani. Utakwenda nyumbani, mke anashughulika, amekuachia TV. Hivi amekwambia urudi kwa ajili ya TV au kwa ajili yake? Sasa raha yangu uwe nyumbani tu, ndo raha yake yeye, kuwa nyumbani vizuri. Kwani wewe usiku unalala wapi? Si unalala nyumbani? Basi angalau huu mchana huo unashughulika na ibada. Si vibaya kusoma Qur'ani nyumbani, lakini almuhim usipoteze malengo yako kwa ushawishi wa familia yako. Inawezekana kweli ukabaki nyumbani ukawa unaendelea kufanya ibada zako, lakini ratiba ya nyumbani isighilibu ratiba za ibada zako. Ndiyo nukta ninayoikusudia. Kadhalika mali zetu, na mfano kwenye mali jamani, mnaijua ni mingi mno. Wapo watu wameshughulishwa na dunia zao mpaka wakaisahau akhira yao. Hawa ndio wale wanaosema rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Himma yake ni dunia yake, malengo yake ni mali yake. Tuitafute dunia, lakini isitushughulishe tukaisahau akhira. Na hii ndiyo azuhudi. Azuhudi maana yake sio kuikataa dunia. Zuhudi haina maana kuvaa kanzu chafu ambayo haijapigwa pasi. Hii sio zuhudi, huu ni udarueshi. Zuhudi haina maana kwamba wewe gari yako siku zote tu mbovu. Yaani wewe ndio mwenye gari lakini utafikiri ni fundi gari. Hujawahi kuvaa nguo ya kupendeza, kila siku umekaa kigereji gereji. Hii sio zuhudi. Kama umejaliwa kilikuu yako mbovu, alhamdulillah. Lakini kama una uwezo wa kuvaa vizuri, vaa vizuri Sheikh, si ndio? Kama una uwezo wa kuendesha gari ya fakhri, endesha ya milioni 500. Wala sio israfu, madamu haki za Allah unazitekeleza. Zaka yako unatoa, maskini unawasaidia, na hela ipo. Ikiwezekana hata kuwa na private jet, kuwa nayo. Dunia si ndio hii? Mke mzuri oa, nyumba nzuri ishi, lakini vyote hivi visikushughulishe ukasahau kuimarisha akhira yako. Na wapo watu wa namna hiyo, mashallah, wana maisha mazuri, kwenye ibada wako mstari wa mbele. Ogopa sana mtu huyu. Yeye Allah kamjaalia dunia yote, na kwenye ibada pia anakushinda. Yeye ni wewe huna kitu, futari yako ya kubahatisha, alafu kwenye ibada pia uko nyuma. Lakini yule ambaye maisha yake mazuri unamkuta safu ya mbele. Jamani, huyu wa kuhusudiwa au sio wa kuhusudiwa? Huyu ni wa kupendwa sana na ni mfano wa kuigwa, na wapo wa namna hiyo. Lakini pia upande wa pili tupo sisi, duniani hatupo na akhera tunatafutwa. Yeye dunia huna, kwenye ibada pia hupo. Sasa wewe wa nini? Si bora ufe tu. Kwa hiyo ala kulli hal, hii mali yako isifike wakati imekushughulisha wewe mpaka ukaisahau akhira. Tengeneza dunia yako, imarisha dunia yako, lakini unapofika wakati wa ibada hakuna unachoelewa zaidi ya ibada. Wewe utakuwa ni Muislamu mzuri sana. Mtume alayhi salatu wasallam anasema la hasada illa fi ithnatain, hakuna husda isipokuwa kwenye mambo mawili. Na husda hapa ni kutamani kuwa kama alivyo huyo mwenye hicho cha kuhusudiwa, sio kutamani yeye aondokewe. Wa kwanza wa kuhusudiwa kwa maana hiyo, rajulun atahu Allahu ilma, ni mtu ambaye Allah amempa elimu, masha Allah, anaifanyia kazi, anaifanyia da'wa, anawafundisha watu. Unaruhusiwa kutamani kuwa kama yeye na kujitahidi kufikia alipo. Mtu wa pili ni rajulun atahu Allahu malan Fasallatahu ala halakatihi fil haqq, ni mtu ambaye Allah amempa mali alafu Allah akampa taufiki mtu huyo mali yake akawa anaitumia kwenye njia za haki. Mfano kina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, kina Uthman ibn Affan, mashallah, kwenye kheri za kawaida wapo na kwenye kujitolea wapo, wakati wa kazi kazi, wakati wa ibada ibada. Vikwazo vinne hivi vitambue na uviepuke. Cha kwanza tumesema nini? Sheitan. Cha pili marafiki wabaya. Cha tatu matamanio ya nafsi. Cha nne mali na watoto. Wallahi leo mmenielewa, nimefurahi sana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakum.